Zaidi ya wanachama 4,000 wa chama cha ushirika cha Kamulu wamepata afueni baada ya mahakama kuu mjini Machakos kusema kuwa ardhi ya zaidi ya ekari 800 ambayo ilikuwa imenyakuliwa kutoka kwao irejeshwe. Mahakama ya mazingira na ardhi katika kaunti hiyo ya Machakos iliagiza kampuni ya Madubat Trading pamoja na mawakala wa shirika na wafanyikazi wake wasiingilie ardhi hiyo. Hakimu Annette Nyukuri aliagiza wanyakuzi waondoke na waondoe majengo yao yote kwenye ardhi hiyo katika siku 90. Kesi hiyo ilianza mwaka 2018.
Kila mtu ambaye ako na shamba hapa amenunua ama ni shareholder apewe title deed. Koti pia iliamua ya kwamba hawa ambao walikuwa wamefahamia shamba watoke within 90 days. Wasipotoka within 90 days, they will be trespassers in our land. Even their properties and whatever, if they have not taken them within 90 days, the properties will cease to belong to them and will belong to the society.
Kitu ningependa kuambia wakaaji ama mtu ako na shamba hapa kwa kwamba title yako itatoka kwa Kamulu Housing Cooperative Society, na kama si Kamulu Housing Cooperative Society, hao wengine wote ni walaghai na wanatafuta pesa sio halali.
Mara mingi kama wamama na watoto ndio tunakuanga tumeathirika. Sasa tunafurahia kwa huu ushindi na tutakaa kwa amani, kwa sababu most of the time watu wenye huwa wanasuffer when things are not right in the community ni women and children. So tunashukuru Mungu kwa huu wakati tumeweza kushinda kesi, na tunaomba serikali yetu ikawezeshe tukapata hizo title deeds vile inafaa.